Asante, tuombe kwa sababu ya neno. Baba, kwa jina la Yesu tunasema asante jioni ya leo. Hakuna Mungu kama wewe. Baba, tunapokwenda kusikiliza neno lako, Roho Mtakatifu, Bwana, tunakuomba ufungue masikio yetu ya ndani, fungua macho yetu ya ndani, tukasikie sawasawa na mapenzi yako na sio kwa mapenzi yetu. Unitumie sawasawa na mapenzi yako jioni ya leo, maana sio mimi bali ni wewe. Utukuke, nizidi kuwa chini. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Asanteni sana. Leo tutajifunza neno linasema faida ya kutembea na Yesu ama faida ya kutembea na Mungu. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Tunajifunza kuhusu faida ya kutembea na Mungu. Alafu baadaye tutakwenda kwenye maombi sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Fungua nami kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa 4 na wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 13, sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 4 na mstari wa 5. Alafu tutaendelea. 13 4 to 5. Soma mstari wa 4 tu. Mstari wa 4 tu. Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Oh, haleluya. Tunajifunza kuhusu nguvu ama faida ya kutembea na Mungu. Narudia tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Haya, andiko ambalo limetubebea somo hilo, alafu baadaye tutasoma maandiko mengine. Bwana asifiwe sana. Nataka niongee kifupi kuhusu umuhimu wa kutembea na Mungu. Kama vile ambavyo Biblia imesema kwamba tutembee pamoja na Bwana, tumche yeye. Lakini jambo ambalo nimependa sana kwenye ule mstari, Biblia inasema kwamba tusikie kutoka kwake. Haleluya. Tusikie kutoka kwake. Somo linasema nguvu za kutembea pamoja na Bwana. Tulikuwa hapa last week kwenye interview, nikasema neno moja kubwa sana. Nikasema hivi, kitu ambacho kimeharibu Wakristo wa leo ni nimesikia. Nimesikia, nimesikia. Nimesikia, nimesikia. Nimesikia, nimesikia. Nimesikia nyingi ambazo tunasikia ni kusikia, tunasikia kutoka kwa wanadamu. Na kwa sababu tunasikia sana kutoka kwa wanadamu, ndio maana leo tunapata makundi kwenye makanisa, kwenye idara ya wamama unakuta makundi, vijana ni makundi, kwa sababu tunasikia sana kutoka kwa wanadamu. Na nikasema kitu kingine, huyu anayekuambia nimesikia, nimesikia, muulize swali. Hiyo wiki nzima kuanzia Monday mpaka Friday, ni mara ngapi amesikia kutoka kwa Mungu? Hakuna. Na usipokuwa kwenye mkao wa kusikiliza kutoka kwa Mungu, wanadamu watakwambia. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujifunza kutembea ama Mungu akuambie. Kwa sababu usipokuwa kwenye mkao wa Mungu kukuambia, wanadamu watakwambia. Mama mchungaji akiambiwa na Mungu, vijana kanisani waambiwe na Mungu, wamama kanisani waambiwe na Mungu, kanisa litakuwa imara. Lakini tuko kwenye mkao wa kuambiwa na wanadamu. Nimeambiwa, nimeambiwa kila siku asubuhi, nimeambiwa, nimeambiwa, hey, mchungaji yuko hivi, hey, yule mama yuko hivi. Na huo mkao unatoka kwa sisi kumtumikia Mungu. Sasa kitu cha maana hapa ni kwamba ni lazima kama mwanadamu mwenyewe binafsi jifunze kutembea na Bwana. Na huwezi kutembea na Bwana kama hakuambii. Haleluya. Kwa sababu kwenye Bwana kukuambia ndio kuna kupatia direction ya wewe kujua next unafanya nini.
Kwa hiyo ili tukue imara katika Ukristo, tuwe tayari Mungu kutuambia. Anasema mcheni Bwana. Kumbukumbu la Torati linasema nini? Linasema kwamba hivi, linasema kwamba tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake, kusikia sauti yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu ni lazima tujifunze kutembea na Bwana. Sasa hilo lilikuwa ni andiko tu la kukazia somo kabla tujakwenda kwenye maombi. Nataka tusome kile kitabu, na hapa ndio sasa nitachimbua zaidi, ndio kuna utamu zaidi wa hili somo. Soma kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kama kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili naomba asome. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 39, Genesis 39 verse 1 to 6. Genesis 39 verse 1 to 6. Anaweza nikasoma tu kama Biblia ziko mbali. Okay. Mnazo lakini labda. Okay, acha nisome.
Za Kiingereza.
Yeah. Acha nisome. Biblia inasema hivi. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Mnasikia hilo andiko? Tunazungumzia kuhusu kutembea pamoja na Mungu. Oh, glory to Jesus, glory to Jesus. Biblia inasema hivi, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Mstari wa 3. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanyikisha mambo yote mikononi mwake. Mstari wa 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, juu ya nyumba yake yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Mstari wa 5. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Nitarudia. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Mstari wa 6 na wa mwisho, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mzuri, mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasoma habari ya Yusufu. Tunazungumzia kuhusu umuhimu wa wewe maisha yako binafsi kuenda pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu ambao wanasimama pamoja na Mungu, yani huwa hawatishwi na mateso. Tunaona Yusufu anaota ndoto. Baada ya kuota ndoto, kwa sababu ya wivu ya ndugu zake, ni somo ambalo mnajua, nitafupisha, wakamuuza kwa Waishmaeli. Lakini Biblia inasema kwamba Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hilo ndio jambo kubwa ambalo lilimfanya Yusufu awe maarufu. Umaarufu wake ulitokana na yeye kuwa na Mungu. Kwa hiyo wale ndugu zake walifikiria labda kumuuza kwa Waishmaeli ndio kummaliza.
Amen.
Na hii ni siri kubwa sana ya watoto wa Mungu. Nilisema ikiwa wewe ni Mkristo na umeokoka na unakwenda mbinguni na unataka Mungu pia akufanikishe kwenye dunia hii, lazima wakati mwingine ufurahie kuwa na watu ambao hawakupendi. Mfurahie shetani kwa sababu ndiye anakuja kukuboost. Haleluya. Anakuja kukuboost. Anakuja kukufungua akili. Yusufu kwa sababu ya ujana na utoto hakuwa na picha. Na unaona kabla hajauzwa, Biblia inasema kwamba walikuwa wamepanga kumuua. Ruben ambaye ni ndugu yake mkubwa akasema hapana, kuliko kumuua tumweke kwenye shimo.
Lakini Biblia inasema kwamba mpango wa Rubeni ulikuwa ni kwamba wakishamweka kwenye shimo baadaye aje kumchukua tena amrudishe kwa baba yao. Walipomweka kwenye shimo wakaona Waishmaeli wanapita, wakamuuza Yusufu. Sasa Yusufu alipofika Misri, kwa sababu alikuwa na Mungu, wakamuuza kwa Potifa. Bwana asifiwe sana. Faida ya kutembea na Mungu. Haleluya. Hata kwenye ofisi wafanye nini, kama uko na Mungu ni kitu kingine. Na wakati mwingine huwa kuna siku moja nilipigiwa simu nikiwa kwangu nimekaa, nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba kazi ambayo ulikuwa unafanya imeisha. Na ilikuwa kazi ya hela nyingi sana. Kama mwanadamu nilifadhaika. Na ndio ilikuwa wakati ambao tulikuwa tunajiandaa kufungua huduma, na ilikuwa ni moja ya key ya income. Lakini baadaye nikajua sababu ya Mungu kufuta ile kazi. Kwa hiyo wakati mwingine tunapopitia challenge kama wanadamu huwa tunakuwa sana, tunakuwa offended. Yusufu alipouzwa kwa Ishmaeli alikuwa offended. Lakini hakujua ndio ulikuwa ni mlango wa kutokea. Na ule mlango ulipata nguvu kwa sababu alikuwa na Mungu. Haleluya. Wakamuuza kwa Potifa. Sasa kitu ambacho kinanishangaza ni hichi. Biblia inasema hivi, baada ya Yusufu kuuzwa kwa Potifa, Mungu akaibariki nyumba ya Potifa, sio kwa sababu Potifa ni mtakatifu, kwa sababu ya Yusufu. Sasa sikiliza, aliyesababisha nyumba ya Potifa kubarikiwa ni Yusufu, lakini mali za Potifa. Oh, sijui kama unaelewa. Haleluya. Hii nilikuwa nasoma maandiko nasema Mungu, hii imekaa aje? Aliyesababisha nyumba ya Potifa kubarikiwa ni Yusufu, lakini zile baraka zilikuwa za nani? Za Potifa. Sasa twende taratibu. Potifa walikuwa ni watu ambao wanaabudu miungu, walikuwa wajui Mungu wa Israeli. Potifa akina Farao, Misri ni nchi ambayo watu walikuwa wanaabudu miungu. Kwa hiyo hawakumjua kabisa Mungu wa Israeli ni nini. Lakini kwa sababu ya mtu kutembea pamoja na Bwana na miguu ya Yusufu kukanyaga kwenye nyumba ya Potifa, Biblia inasema kwa sababu ya Yusufu kuwa connected na Bwana, nyumba ya Potifa ikabarikiwa. Ukishuka chini, Biblia inasema kwamba Potifa akagundua hilo. Hata watu ambao hawajaokoka wana akili. Alikuwa mjanja, alikuwa mzee wa kisasa. Potifa alipoona hilo akagundua. Kwa sababu gani? Kama ingelikuwa Potifa amebarikiwa before ya Yusufu kufika, asingegundua. Kumaanisha kuna baraka ambazo alizipata ambazo alikuwa hajapata. Oh, glory to Jesus. Oh, hallelujah. Akashtukia dili akasema, hapa kuna kitu kinaendelea ambacho sikielewi. Kuna mlo. Nige unazadimu makofi. Oh, glory to Jesus. Ni somo ngumu, ni somo kubwa, lakini muda hakuna. Sasa Potifa akasema hapa kuna kitu kinaendelea sielewi. Haya magari yametoka wapi? Hizi nyumba zimetoka wapi ghafla namna hii? Ni kwa sababu kuna mtu aliishi na Mungu vizuri, akawaheshimu utakatifu, akasema sitatongoza mke wa mtu, sitaiba mali ya mtu, nitatembea na Mungu kwa uaminifu. Na sababu hiyo ikamfanya Potifa, wasema kwamba mtafutaji ni mmoja, walaji ni wengi. Wakati Joseph anakaa kwenye chumba cha maombi, Potifa hakuwepo. Wakati Joseph anafunga, Potifa hakuwepo. Wakati mwingine unafunga unasikia friji kule wengine wanapika nyama. Unasema sijui nifunge kifungo cha salad. Sio salad, umezidiwa. Haleluya. Wakati Yusufu anafunga siku 7 bila kula, Potifa hakuwepo. Lakini ghafla miguu ya Yusufu ilipoingia kwenye nyumba ya Potifa, kwa sababu alikuwa connected na Bwana, Potifa akaanza kufaidika kwa vitu ambavyo yeye hakuvihangaikia. Na Potifa hakuishia hapo, akasema sasa huyu dawa ni kumtoa kwenye utumwa na kumweka kuwa chief. Kutembea na Bwana. Biblia inasema kwamba Potifa akagundua. Alipogundua hilo akasema Sasa huyu dawa ni kumpandisha. Yusufu akapandishwa. Ghafla ule utumwa ukaisha. Akawa anakula vizuri, matunda mazuri. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba Potifa hakujua habari ya kitu chochote, aliweka kila kitu. Ni wale watu ambao wanajua kutumia fursa.
Amen.
Kuna watu hawajui kutumia fursa. Kuna mtu anaweza kuja kwenye maisha yako, lazima ujue kutumia fursa. Na hasa ukishagundua kwamba mtu ambaye niko naye connected ni mtu ambaye yuko connected na Mungu, lazima ujue kutumia fursa. Na Potifa namshukuru na msifu Potifa kwa sababu alitumia ile fursa vizuri sana. Biblia ituambie kwamba baada ya Yusufu kwenda gerezani ile mali ilipotea. Haituambii hivyo. Haijalishi alikuwa anaabudu sanamu, alikuwa anaabudu miungu, kwa sababu ya miguu ya mpakwa mafuta wa Bwana ambaye alikuwa connected na Mungu, alikanyaga pale. Mungu hakuangalia sanamu za Misri, alimwangalia Joseph. Akasema sasa kwa sababu yako mimi nakupenda. Oh, haleluya. Kwa sababu unajitesa sana kufunga. Wakati watu wanakula wewe unafunga. Wakati watu wanasoma magazeti unasoma neno langu. Haleluya. Wakati watu wanasengenya wewe unakuja kuongea na mimi nikuambie cha kuongea. Kwa sababu hiyo sasa sitamwangalia huyu, nitakuangalia wewe. Na kwa sababu yako lazima hii nyumba itabarikiwa. Na Potifa akapata fresh blessing kwa sababu ya mtu alikuwa connected na Mungu. Faida ya kukaa na Bwana. Pigia Bwana makofi. Oh, haleluya. Ndio maana kuna umuhimu wa kuishi maisha kumpendeza Mungu. Kwa sababu ukiishi maisha kumpendeza Mungu, unaweza kuwa msaada hata kwa taifa nzima. Unaweza kuwa msaada kwa ndugu zako. Unaweza kuwa msaada kwa kufanya kazi kazini. Kwa sababu yako wewe mmoja. Oh. Sasa angalia cha ajabu. Nyumba ikaingia confusion mpaka mwanamke akachanganyikiwa. Mwanamke naye akasema huyu kijana na mimi siachi. Haleluya. Oh. Oh, glory to Jesus. Kwa sababu ya Yusufu kuwa connected na Mungu, alimwambia siwezi kulala na wewe. Bwana wako ameacha kila kitu mikononi mwangu. Lakini angalia sababu aliyosema. Alisema siwezi kwenda kinyume na Bwana Mungu wangu. Alimweka Mungu mbele kwanza. Haleluya.
Amen.
Akasema kwa sababu ya Mungu siwezi kulala na wewe mke wa Potifa. Kwa sababu haya tunayoyapata hapa leo ni kwa sababu ya mimi kuwa connected na Mungu. Siwezi kulala na wewe. Nikilala na wewe hii mali inapotea. Na mshikimshiko akatokea akaenda gerezani. Akasema bora nikafungwe. Haleluya.
Yule mwanamke.
Inaitwa nguvu ya mwanamke. Mwanamke alifanya chini juu kuhakikisha Yusufu anafungwa. Lakini namshukuru huyu kijana kwa sababu, na ndio maana naambia vijana, kijana unaweza kuishi maisha matakatifu. Yusufu alikuwa hajaoa. Alikuwa kijana tena single wa nguvu. Hata mchumba alikuwa hana. Aliishi maisha kumpendeza Mungu. Na akaenda gerezani kwa sababu ingilikuwa ni vijana wa sasa hivi, mke wa bosi anakuhitaji, alafu bosi mwenyewe ameacha kila kitu mikononi mwako. Sijui ingekuweje. Sijui ingekuweje.
Ukiwa na Mungu unaogopa fanye tena sasa hivi.
Powerful. Lakini Mungu anasema hivi, tutembee na yeye, tumsikilize yeye. Ndio maana nimesema hata huduma za leo zinakufa kwa sababu ya kuambiwa. Nimeambiwa, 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 shoga, nimeambiwa, nimeambiwa. Mpaka wa baba wazima, watu wazima, utakuta kanisa ni magrupu, nimeambiwa, nimeambiwa, nimeambiwa siku hizi anakuwa anamchumbia fulani, nimeambiwa hivi na hivi. Sasa muulize huyu anayekuambia, anaspendi muda gani waende na yeye Mungu amwambie? Hana. Na usiporuhusu Mungu akwambie, narudia tena, wanadamu watakwambia. Wanadamu wakikwambia, watakwambia masengenyo, watakuweka chuki. Ndio maana Biblia inasema kwamba kitabu cha Joshua ile sura ya kwanza mstari wa kwanza kwamba Mungu akamwambia Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa, ni wewe utawafikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Sikiliza sasa, Mungu anamwambia, mahali popote utakapokanyaga nyayo za miguu yenu, mimi Mungu nimewapa. Uwe shujaa na moyo wa uhodari.
Usiogope, nitakubariki utakapokwenda mashariki, kusini na kaskazini. Sikiliza Mungu anasema nini, kwamba na kitabu hichi ama maneno haya yaliyoandikwa kwenye Torati yasiondoke kinywani mwako, huu yatafakari mchana na usiku, ndipo utakapofanyikiwa sana.
Hallelujah.
Sister Pam, hatari hiyo. Na maandiko haya matakatifu yasiondoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa sana. Kwa hiyo vyanzo vya kufanikiwa ni lazima uje Mungu.
Amen.
Hallelujah, glory to Jesus. Soma kitabu cha mwisho tumalizie. Soma kitabu cha Ezekieli. Alafu tumalizie hapo tuende kwenye maombi. Glory to Jesus. Oh, Mungu ni mwema sana. Soma kile kitabu cha Ezekieli sura 22. Ezekieli sura 22 mstari ule wa 29 hadi 31. Ezekiel 22 verse 29 to 31. Oh, glory to Jesus, glory to Jesus. Nasikia tu fire leo. Tasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema hivi, kitabu cha Ezekieli 22, 29 mpaka 31. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamewanyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri maskini nao wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Mstari wa 30 sasa. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimamisha mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mstari wa mwisho 31. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
Amen.
Sikiliza, maandiko yako wazi. Mungu anamwaga hasira juu ya watu kwa sababu alikosa mtu atakayesimama kati ya yeye Mungu na waliokosa. Oh, glory to Jesus.
Amen.
Kulikuwa na haja gani Mungu mpaka asubirie mtu ndiye awaangamize? Anayefanya dhambi anaangamizwa tu. Wageni walikwenda kwenye nchi fulani na maskini. Walipokwenda kwenye hiyo nchi, wenyeji wa hiyo nchi wakawaonea. Unajua asili ya mgeni, kama waliopatia kazi ngumu hatujui. Biblia inasema kwamba wakawaonea maskini na wale waliokuwa na mahitaji. Mungu alipoona lile jambo, moyo wa Bwana ukajaa hasira. Oh, glory to Jesus. Kwa hiyo Mungu alichofanya baada ya hasira ya Bwana kuwa nyingi, Mungu akaanza kutafuta mtu miongoni mwao atakayesimama kufanya mapatano. Sasa Mungu anasema alitafuta akakosa. Kumaanisha miongoni mwao hakuna mtu alikuwa connected na Bwana. Kwa hiyo watu wa nchi walipofanya makosa, Mungu akasema ili mimi niwasamehe hawa, lazima kupatikane mtu atakayekuwa connected na mimi, tuongee na yeye namna tutakavyoponya nchi. Ni ajabu sana kanisa lifanye dhambi alafu kuwe mtu hata mmoja haiko connected na Mungu, ili Mungu alisamehe kanisa. Mungu akaenda tuseme tu Grand Rapids, akakosa mtu. Akaenda Canal Winchester, hakuna watu. Na huko Canal Winchester kina Emmanuel wapo, Neema yuko huko, Christina yuko huko. Akaja Columbus huko akina hakupata mtu. Mungu akakasirika. Sasa sikiliza, Mungu hakukasirika kwa sababu ya dhambi. Alikasirika kwa sababu alikosa mtu atakayempatanisha na wale waliokosa. Anasema hivi, nilipomkosa ghadhabu yangu kwa sababu hiyo. Kwa sababu gani? Nimekosa mtu. Ghadhabu yangu itamweka juu yao na uovu wao utaenda juu ya vichwa vyao. Kwa sababu gani? Kulikosekana mtu kama Joseph ambaye atakaa katikati ya Potifa na Mungu, ili Mungu asimwangalie Potifa, amwangalie Joseph. Sasa Mungu anasema kwamba nikakosa mtu ambaye atanipatanisha.
Ndio maana nasema kwamba lazima tuwe connected na Mungu. Wokovu wako unaweza kuokoa nchi nzima. Hii haisemi kijiji, inasema nchi. Tunapozungumzia nchi tunazungumzia taifa. Sasa ni ajabu sana taifa kama la Marekani tumemkosea Mungu, alafu Mungu hana hata mtu hata mmoja anaweza kwenda kumlilia. Oh, si ajabu sana hiyo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hasira ya Mungu haikuwa kwa sababu alifanya dhambi. Ilikuwa kwa sababu alikosa mtu atakaye kwenda kwenye maombi. Oh, haleluya. Aseme Bwana Jesus is your ministry, wamekukosea. Lakini kwa sababu wewe Mungu ni wa rehema, naomba wasamehe. Kwa sababu Tanzania wamekukosea, wewe ni Mungu wa rehema, wasamehe. Kwa sababu Marekani wamekwenda kinyume na neno lako, huyu mtu akakosekana, Mungu akakasirika. Inawezekanaje nchi nzima nikose mtu ambaye atakuwa connected na mimi? Swala la mtu kuwa connected na Mungu aliende na umaarufu. Unaweza kuwa hata huna viatu, unatembelea miguu tupu, lakini uko connected na Mungu. Kuwa connected na Mungu hailingani na gari unayotembelea, hailingani na kiwango cha mahubiri watu wanakusikia namna gani online. Ni kitu personal. Wanadamu huwa wanaangalia, Mungu anaangalia moyo. Sisi tunaangalia material, tunaangalia gari, tunaangalia nyumba nzuri. Ananena sana kwa lugha. Mungu hatishwi na kunena kwa lugha. Mungu anaangalia moyo, watu wanaomtumikia kwa roho ya unyenyekevu. Akakosa mtu, sikiliza, ghadhabu ya Mungu ikawaka. Mtu huyu hasemi nilitafuta watu, mtu huyu kukosekana, taifa nzima. Swali linakuja kumalizia, kwa nini Mungu alikasirika kumkosa huyu? Asikasirike kwa sababu ya wale watu. Kulikuwa na sababu gani Mungu kusubiria mtu mwingine aje kufanya mapatano na wale watu, na wale watu wenyewe wapo? Si angewaangamiza tu? Ndio maana kuna umuhimu wa kutembea na Mungu, kwa sababu yako unaweza kuokoa hata familia yako, kwa sababu yako unaweza kuokoa watoto wako, kwa sababu tumeona Nuhu aliambiwa atengeneze safina, na Biblia inasema kwamba aliyekuwa mkamilifu ni Nuhu peke yake tu, lakini kwa sababu ya Nuhu kuwa connected na Mungu, alipoingia kwenye safina akaingia na watoto wake, akaingia na wakwe zake, akaingia, alikuwa na watoto watatu na watoto wake watatu walikuwa kila mtu na mke. Kwa hiyo aliingia Nuhu, watoto wake watatu, wake zake watatu na mke wake, wako watu 8. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na mtu aliyenyenyekea mbele ya Mungu, akawa connected na Mungu. Kwa hiyo alipoanza kuingia kwenye safina, Mungu akasema hakuna shida, ingia na watoto wako. Haleluya, na wakapona. Lakini inatuambia aliyekuwa mkamilifu ni huyu Nuhu peke yake. Haleluya. Kuna faida ya kutembea na Mungu. Tukae na Mungu vizuri. Tengeneza mambo yako. Usiombe kwa sababu wengine wanaomba. Kuomba sio mkumbo. Omba kwa sababu yako wewe mwenyewe. Unaweza kuokoa mume wako, watoto wako. Bwana asifiwe sana. Omba. Na hapa ndo kuna challenge ya wokovu. Wanadamu wanapima na sikini, nilikuwa namwambia Neema leo pale pale nyumbani. Namwambia kwamba wanadamu, Mungu siku, shetani siku zote anawaweka watu down kwa sababu anaonyesha udhaifu. Mungu hatumii udhaifu kukuinua. Mungu anaangalia moyo, anaangalia kiu iliyo ndani yako ya kumpenda. Wanadamu wanaangalia udhaifu. Ah, Emmanuel Tambwe. Siwezi mimi. Neema. Pastor Baraka naye amefungua kanisa. Kweli dunia imeisha. Wanadamu wanaangalia madhaifu. Mungu anaangalia moyo. Na watu hawajui kwamba madhaifu ni mtaji, kwa sababu kupitia madhaifu ndio Mungu anatukuka. Kama mwanadamu hana madhaifu ni sawa na Mungu. Kinachotenganisha sisi na Mungu ni madhaifu. Ndio kinakuonyesha wewe ni mwanadamu. Kwa wanadamu wanakuonyesha madhaifu, shetani anakuonyesha madhaifu. Angalia kwanza wewe, angalia kwani ni masikini, ulikuwa malaya sana. Kwanza wewe mwenyewe ulikuwa muhuni muhuni sana, ujanja mwingi. Sasa sema tu kweli, hata ukisimama mbele ya watu kweli utawaambia watu kitu. Shetani ndiye anaonyesha hivyo na anatumia watu, tena hata ndugu zako, rafiki zako, yule ni njaa tu ile. Kama kanisa siku hizi ni njaa. Sikini nikwambia, palipo na photocopy kuna original. Makanisa ya kweli yapo na watoto wa Mungu wa kweli wapo, na kuna watu wanaishi na Mungu kwa uaminifu na mbinguni watafika. Haijalishi makanisa feki yapo, Manabii feki wapo, wapo watumishi wa Mungu wanaomtumikia Mungu kwa kweli. Hakuna photocopy kama hakuna original.
Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Mahali popote kuna photocopy, ujue kuna original.
Ndio.
Haijalishi kanisa la kweli ni moja, lakini lipo.
Ndio.
Na wasichana ambao wanampenda Mungu wapo. Wababa wanaompenda Mungu wapo. Shetani anakuonyesha madhaifu na kuambia sema tu kweli, hata usimame mbele ya watu kweli, hata hiyo image unayo. Hebu angalia last year. Mungu anaangalia moyo. Utayari wa moyo. Oh, glory to Jesus. Kwa hiyo tunapomalizia ibada ya leo, tunakwenda kwenye maombi. Tujifunze kutembea na Mungu, na ni wewe mwenyewe personal. Na kupitia hiyo unaweza kuja kuwa msaada. Angalia sasa sababu ya Joseph kwenda kule Misri. Kwa sababu yake kutembea na Mungu, nchi nzima ikapata jawabu la ndoto ambayo Farao aliota. Alizoea wakiota ndoto waganga wanatafsiri. Safari akakwama, waganga wakakwama. Vya shetani vina muda. Waganga walikuwa wanatafsiri kila mwaka, akiota anatafsiri. Farao akazoea. Safari hii akaletewa ngoma ambayo ilihitaji mpako mafuta wa Bwana. Kuna mahali pengine watakuhitaji. Watasema kuna mtu anamtumikia Mungu, hebu tumuite, na Mungu ataweka hekima ndani yako ya majibu.
Kweli kabisa.
Akaleta waganga pale, amezoea, sasa amezoea. Akiota wanatafsiri, kwa sababu watu wa shetani wanaonaga. Yesu alipozaliwa watu wa kwanza kuona ni watu wa magic, mamajusi. Walikuwa si watu wa Mungu. Wakaona nyota na wakaifuata mpaka wakaona mahali yupo. Kwa hiyo akazoea. Mungu akasema safari hii lazima jitukuze. Tafsiri sasa wachawi. Wakatafsiri, wakataweka viungu vyao. Oh, wengine wakasema itakuwa mweupe lakini karumanzira, kama kuna watu walikuwa na viungu wakafanywa. Mungu akasema safari hii mtajua yupo Mungu wa Israeli. Na kupitia mpako mafuta wa Bwana ambaye alimheshimu Mungu, Farao akapata majibu yake. Sikiliza, Farao anasema tutampata mtu wa namna hii wapi? Aliye na roho ya Mungu, sio roho ya mwanadamu. Farao akasema, Sister Pam, tutampata mtu wa namna hii wapi? Naamini waganga walikasirika. Aliye na roho ya nini? Ya Mungu. Watu walio na roho ya Mungu hawana muda wa masengenyo. Hawana muda wa kuangalia, una muda wa kufocus na maisha yako. Na Mungu atatusaidia. Tutembee na Bwana kwa uaminifu. Pigie Bwana makofi tusimame. Haleluya. Haleluya. Basi tumefika mwisho. Tutakwenda kwenye maombi.